Wizara ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi, mbunge wa Bukene, sasa aulize swali lake.
Je, serikali kupitia REA inachukua hatua gani kwa mkandarasi Chiko ambaye ameshindwa kukamilisha utekelezaji wa mradi kupeleka umeme katika vijiji vya jimbo la Bukene katika awamu ya pili? Swali hili linaenda kutolewa majibu na Dr. Mendrad Kalemani, naibu waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi, mbunge wa Bukene kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mkandarasi Chiko kutoka China alishinda zabuni ya usambazaji umeme vijijini REA awamu ya pili katika mkoa wa Tabora. Ni kweli kwamba mkandarasi huyu alianza kazi kwa kusuasua, hali iliyosababisha wakala wa nishati vijijini kuchukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kumwandikia barua ya utendaji kazi pamoja na kufuatilia usimamizi wake. Lakini hatua nyingine iliyochukuliwa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni pamoja na kumtaka mkandarasi huyo kuongeza kampuni nyingine, yani subcontractor, ili kuharakisha shughuli za ujenzi wa mradi huo. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa kazi hiyo kwa mkoa mzima unaendelea ambapo kazi imekamilika kwa asilimia 82 na mradi unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Juni mwaka 2016. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya kupeleka umeme vijiji vya Mbambali, Mbutu pamoja na Mwangoe inaendelea na imefikia utekelezaji kama ifuatavyo. Kijiji cha Mambali kazi ya kupeleka umeme imekamilika kwa asilimia 100 na wateja wapatao 49 wameunganishiwa umeme. Kijiji cha Mwangoe, Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya kujenga njia ya umeme imekamilika. Taratibu za ufungaji wa transformer zinaendelea na umeme unatarajiwa kuwashwa mara baada ya kukamilika kwa ufungaji wa transformer hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, kijiji cha Mambutu, kijiji hiki kikiwemo kwenye mradi huu. Lakini hata hivyo, kampuni ya mkandarasi Chiko ilipewa kazi ya ziada na mradi unaendelea. Mkandarasi amemaliza kazi ya upembuzi yakinifu na sasa yupo katika hatua za mwisho za kukamilisha michoro ya kiuhandisi kabla ya kuanza utekelezaji wa ujenzi katika kijiji hiki.
Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Bukene nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ziara ambayo alifanya katika jimbo la Bukene hivi karibuni na vijiji vyote vilivyotajwa kwenye swali hili vya Mwangoe, Mambali na Mbutu. Mheshimiwa Naibu Waziri alivipitia na kutoa maelekezo maalum kwa TANESCO, REA na CHICO.
Mheshimiwa Zedi, naomba uulize swali tafadhali.
Sasa swali langu ni kwamba kutokana na mwitikio mkubwa wa wananchi katika kijiji cha Mwangoe, Mambali na Mbutu, jambo ambalo limefanya wananchi wengi kufanya wiring na kuwa tayari na fedha ya kulipia, lakini kuna upungufu mkubwa wa nguzo na vifaa vya kuunganishia. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri anaweza kutumia foramu hii kutoa agizo, kauli maalum kwa watendaji wa REA, TANESCO na CHICO kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Mwangoe, Mambali na Mbutu ambao wameshajiandaa kupata umeme kwamba wanapatiwa nguzo na vifaa vya kuunganishiwa ili waweze kupata huduma muhimu ya nishati.
Naibu Waziri, sina uhakika kulikuwa na swali, naona lilikuwa ni ombi la kutoa tamko, lakini kama unaona kuna swali karibu ujibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda tu niongeze maelezo kwenye maelezo ambayo alitoa shukurani, na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Zedi kwa pongezi na shukurani za kuunga mkono na kupongeza sana pamoja na wananchi wa Bukene. Mheshimiwa Naibu Spika, basi niendelee kwenye swali lake. Sio swali kimsingi, lakini anataka pia wananchi wake wapate uhakika. Ni kweli kabisa nguzo zinaendelea kwenda Bukene katika vijiji vyote vitatu, na katika mwezi ujao wananchi watakao 50 watapatiwa umeme kwa sababu nguzo wameshapelekewa.